Waziri wa Elimu Profesa George Magoha na wakuu wa Baraza la Mitihani nchini KNEC waliandaa kikao maalum katika ukumbi wa taasisi ya kubuni na kukuza mitaala nchini KICD kwa madhumuni ya kujadili hatua na mikakati ya kuhakikisha usalama na ubora wa mitihani ya taifa ijayo. Na katika hatua iliyoonyesha hatua mahususi zilizochukuliwa na serikali katika kuyanyoosha mambo, Waziri Magoha aliwaagiza wakurugenzi wa elimu na wale wa TSC kutoka kaunti zote kwamba usalama na ubora wa matokeo ya mtihani wa KCPE na KCSE umo mikononi mwao.
We have given you all the powers that are appertains to that job. Are we together? So that you are the one with the jurisdiction over the children in terms of the exam.
Watahiniwa wa KCPE wameratibiwa kuanza mtihani wao kuanzia Oktoba tarehe 29 hadi 31. Nao watahiniwa wa KCSE wakianza mtihani wao kutokea Novemba mosi hadi Novemba tarehe 27. Jumla ya watahiniwa milioni 1.7 wamesajiliwa kwenye mitihani yote ya KCPE na KCSE. Takwimu za Baraza la Mitihani nchini KNEC zinaonyesha kwamba wapo watahiniwa milioni 1 wa KCPE huku watahiniwa wengine 690,000 wakiwa KCSE.
Who is in Interior? He is called Dr. Fred Okengo Matiang'i. And who is in the ICT section? It's called Dr. Mucheru. And my most humble self is here in education. And we work very tightly with Dr. Nancy Njeri Macharia. So now in your head, just think, what do you think is going to happen this year? Don't try anything.
Kenya National Examination Council has already identified centers where examinations will be taken from. Due to lack of necessary facilities and low candidate in some centers, we have requested that some of the centers be hosted elsewhere.
Baraza la Mitihani nchini limeratibu kwamba kuanzia Septemba tarehe 16 hadi Septemba 20 patakuwepo na majaribio maalum ya kutathmini wanafunzi wa daraja la tatu chini ya mtaala mpya wa elimu. KNEC imesema mchakato huo hautakuwa mtihani ila itakuwa tathmini maalum ya wanafunzi wa darasa au daraja la tatu kuhusu ufahamu na kuelewa kwao kwa mtaala mpya wa elimu na utekelezaji wake. Kisha alipo agizo jipya kuhusu uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwezi wa saba.
Because going forward, there will be no human interaction on requests of children changing schools. It will all be online. So we are giving an opportunity to our children to review their choices.